Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Namshukuru sana Mungu hata ametupa kibali cha kukutana mimi na wewe kwa njia hii, na ni hapa hapa kwenye madhabahu yake takatifu. Kuna watu ambao natamani nizungumze nao, na haya ni maelekezo ambayo yametoka madhabahuni na Roho Mtakatifu mwenyewe ameachilia jambo hili kwa sababu anajua kuna watu anataka wasaidie. Nataka nizungumze na wale watu ambao wamekata tamaa, yani wamefika mahali wamechoka. Tuachane tu na kukata tamaa. Kuna ile hali ya kuchoka, hali ya kufika mwisho wa akili zako, yani ni kama sasa umeona basi tena, ni kama mimi hili ndio fungu langu, labda ugonjwa nilionao ni fungu langu, labda hali ya umasikini kwangu kwa familia yangu labda ndio fungu langu, nimeandikiwa hivyo, labda niseme tatizo kwenye ndoa, changamoto ambazo zinaendelea kwenye mahusiano yangu, labda ndio fungu langu, nimeandikiwa hivyo. Hii hali ya maisha ambayo naendelea kukutana nayo, kudharaulika, sipati kazi, changamoto kwenye biashara, labda ndo fungu langu. Nataka nizungumze na watu ambao wamefika mahali wamechoka kusubiri, wamechoka kusubiri. Labda nazungumza na wewe, umechoka kusubiri, umetamani kabisa kwamba itafika mahali ndoa yako itakuja na tabasamu, lakini imeshindikana. Umetamani kabisa kwamba utaingia kwenye ndoa na umekuwa ukijipambania kabisa kwenye maombi, umekuwa ukimuita Mungu, umekuwa ukiomba sana, wakati mwingine unajiweka vizuri, lakini bado kumekuwa kuna hali ya kucheleweshwa kwa muujiza wako. Umechoka kusubiri. Umechoka kusubiri. Labda umechoka kusubiri uponyaji, umekuwa unaendelea na maradhi, magonjwa ni mengi, linabadilika hili, linakuja hili, umechoka kusubiri. Umechoka kusubiri. Kila siku umekuwa ni mtu wa kulia. Labda unaamka usiku wakati mwingine kuomba, lakini unashindwa hata kuomba, unajikuta unatokwa na machozi. Labda wakati mwingine unatamani upige magoti uombe, lakini unatokwa na machozi. I know the situation. Najua mazingira hayo, naelewa kabisa. Sasa si tu mimi naelewa, kama mimi naelewa, manake ni kwamba hata Mungu ni zaidi, anaelewa zaidi, anaelewa zaidi unayoyapitia. Ni kweli kabisa. Wakati mwingine ni mzigo mzito ulionao, mzigo mzito, changamoto imekuwa kubwa kwenye maisha yako, hali sio nzuri. Ukijitazama ulipotoka, ulipo, hakuna mabadiliko yoyote, na kama unaona kesho yako ni mbaya zaidi, hautamani hata majira yasogee mbele. Ni kama unaona unazidi kwenda kuangamia, unazidi kwenda kupotea, hali yako ni mbaya kuliko maelezo. Imefika mahali umechoka kusubiri. Nataka nizungumze na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekuwa ukisubiri kitu fulani kwa muda mrefu, umekuwa ukisubiri kabisa Yesu ayatokee maisha yako, umekuwa ukisubiri kabisa badiliko jipya la kiroho ndani yako, lakini kumekuwa kuna hali ya kuchelewa na mpaka umechoka, umechoka kusubiri. Umechoka kusubiri. Nataka nizungumze na hii mioyo. Unajua, unapofika kwenye hali ya kuchoka kusubiri, hapo ndo shetani ambapo anakuletea plan B ya kwamba sasa si umechoka kusubiri, kuna hii plan B, jaribu tu hii njia, amua tu kufanya hivi. Na kwa bahati mbaya watu wengi tumejikuta tunawapoteza kwenye uwepo wa Mungu kwa sababu wamezikamata zile plan B za shetani, kwa sababu wamechoka kusubiri. Wamechoka kusubiri. Ni watu wengi sana hata kwenye Biblia tunaweza tukawasoma kama mifano iliyo hai ambao walifika mahali kabisa mwisho wa akili zao, wamefika mwisho wa akili zao. Ayubu ni mfano hai, mpaka wakati mwingine akahisi kwamba ni kama Mungu ameniacha, au kuna mahali nilikosea, au kuna mahali nimekosea, mbona Mungu hanikumbuki, mbona Mungu habadilishi mazingira nilionayo, mbona Mungu hakutani na changamoto nilionayo. Alichoka kusubiri. Wengi sana tumechoka kusubiri. Na sio kosa, sio kosa kibinadamu kabisa. Umekuwa na matarajio, umekuwa na mategemeo kwamba labda nisubiri kesho, labda nisubiri wiki ijayo, labda nisubiri mwezi ujao. Okay, miezi imeshindikana, labda nisubiri mwakani. Na wengi sana labda tulikuwa tunasubiri mwaka huu 2023 kwamba tutaona mabadiliko, lakini tumeingia mwezi wa 5 na bado kuna mabadiliko haujayaona kwenye maisha yako. Umechoka kusubiri. Nataka nizungumze na hii mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yupo, mtu wa Mungu. Nimetumwa nikwambie hivyo. Mungu anakuona. Huenda mimi nikawa mbali na wewe. Tunazuiliwa na vitu vingi, tunazuiliwa na mipaka, mataifa yako mbali. Huenda mimi nikawa sikuoni, hata kama utazungumza na mimi, utanitumia message, utatuma voice note, utapiga simu, lakini huenda nisione uchungu ulionao moyoni mwako kwa ile hali ya kuchoka kusubiri. Lakini Yesu yuko pamoja na wewe. Yesu anatuambia yuko karibu na sisi kuliko hata mavazi tulionayo. Lakini huenda mimi nikawa mbali na wewe, lakini Yesu yuko karibu na wewe. Anaona situation zote unazokutana nazo. Anajua kabisa kwamba umechoka kusubiri. Na neno la Mungu linatuambia akili zetu zinapofika mwisho, ndo Mungu anaanza kutendea kazi hapo. Mungu anaanza kutenda kazi eneo ambalo wewe umefika mwisho. Kuna mtu ananielewa vizuri ninachokizungumza?
Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda imefika mahali umejipambania, yani umetumia uwezo wako wote kuhakikisha familia yako haitetereki, lakini ukweli ni kwamba umekwama, biashara zako haziendi vizuri, kazini kuna changamoto za kutosha, kuna vitu ulikuwa unategemea labda kupandishwa cheo, kupata position fulani, kuna fedha ulikuwa unaisikilizia mahali na imechelewa, yani umechoka kusubiri. Umechoka kusubiri. Na kwa bahati mbaya sasa adui, kuna dalili adui anazileta za kutumia plan B, anazileta. Labda umechoka kusubiri kuingia kwenye ndoa. Sasa kuna watu ambao wanakuja tu, unaona unatamani tu labda tu uzae, unatamani tu uende ile take away, yani mchukuane tu muanze tu kuishi, labda ikimpendezaga Mungu mtakuja kubariki ndoa, na isipowezekana sawa, lakini bora tu umepata mwanamume, umepata mwanamke. Yani umeanza sasa kutafuta plan B kwa sababu umechoka kusubiri. Umechoka kusubiri. Laana ya matokeo ya kuchoka kusubiri na kutumia plan B ni hatari zaidi. Ni hatari zaidi kuliko kubaki hapo hapo ulipo na kumsubiri Bwana. Neno la Mungu linatuambia wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Nikusaidie kitu kimoja. Changamoto ambayo utakutana nayo, unapoamua kutumia plan B baada ya kuchoka kusubiri, ni kwamba kuna mzigo mzito ambao shetani atakutwika na utakuja kuanza kumtafuta Mungu na itakuwa vigumu sana kumpata na kupata msaada wake, kwa sababu kuna ukuta tayari utakuwa umejijengea. Mungu akusaidie sana kwenye maamuzi ambayo unayachukua pale ambapo unachoka kusubiri. Ni maamuzi gani unayachukua? Maamuzi gani unayachukua? Ijumaa hii ratiba yetu iko pale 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 pale. Tuna mfungo wa maombi ya masaa 24 na usiku saa 6, usiku saa 6 Ijumaa tunaingia kwenye maombi yetu ya live na tunakwenda kumuita Mungu kwa wale wote ambao wamechoka kusubiri na wamefika mwisho wa akili zao. Yaani ukijitazama unaona ni kama kesho haiwezekani kutokana na hali ulionayo, labda ni ugonjwa, uchumi wako ulivyoharibika, unaona kabisa mimi sijui kama wiki hii nitaimaliza, weekend hii sijui kabisa. Yaani mimi sijui huu mwezi umekuja vibaya, yani sielewi kabisa, mbona mwaka kwangu bado haujaanza vizuri na ndo kwanza unaelekea sasa kama kuisha, lakini bado sioni mabadiliko. Nataka niombe na hao watu ambao wamechoka kusubiri. Ni kweli walikuwa na nia, walikuwa na lengo zuri, walikuwa na moyo wa kusubiri, lakini ni kama wamesubiri muda mrefu. Neno la Mungu linasema amngojeaye Bwana, amngojeaye Bwana. Nitakuja kuomba pamoja na wewe. Simama na hili neno, mtu wa Mungu. Lakini nikukumbushe, Ijumaa hii tunakutana kwenye ratiba yetu nzuri kabisa ya maombi. Itakuwa ni live, itakuwa ni live. Na Mungu akubariki wewe ambaye umeendelea kutoa sadaka zako kwa ajili ya kununua vifaa ambavyo vitatusaidia kufanya live streaming kabisa. Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie. Kama umetoa na bado unawiwa kuendelea kutoa, unaruhusiwa kutoa. Unanielewa vizuri. Na kama bado haujatoa, Mungu akusaidie, Mungu akuguse uweze kuachilia, kwa sababu kwa namna hii itatusaidia madhabahuni kuendelea kukufundisha kwa ukaribu zaidi, kwa sababu utakuwa unaona, lakini pia kuomba pamoja na wewe kwa ukaribu zaidi, lakini hasa zaidi tutawafikia watu wengi wengi sana ulimwenguni kote. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza. Neno ambalo tunasimama nalo linapatikana kwenye kitabu cha Waraka wa Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Unanielewa vizuri. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ijumaa hii jiandae vizuri kabisa na tuungane pamoja kumuita Bwana na kukikaribia kiti chake ili aweze kukutana na mioyo yetu ambayo imechoka kusubiri. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom.
Sikufaa kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Roho yangu naiweka kwako, maisha